Ukipewa nafasi ya kuomba, omba kama hautaomba tena. Acha kuomba ukitarajia kuna mwenzako anaomba. Yaani omba kama vile hakuna mtu anaomba, ni wewe. Ombea nchi kama vile ni wewe peke yako, hakuna mwingine. Ombea familia yako kama vile ni wewe, hakuna mtu mwingine anayetakiwa kuiombea. Ombea kanisa kama vile ni wewe, hakuna mwingine anayetakiwa kuomba. Ukilifahamu hili, hautatega kwenye maombi hata kama mko watu 100. Hautadandia lifti za watu kwenye maombi. Kwa hiyo tulijifunza sana pale na tulifikia ule mstari wa Zaburi. Jamani, mnakumbuka tulisoma Zaburi ya ngapi? Zaburi ya 24, si ndio? Thank you very much. Wacha tumie hapa kwa urahisi kabisa. Hebu sasa tuangalie hapa tuone namna Mungu anavyotupeleka. Hebu tufungue Zaburi ile ya 74 mstari wa 13. Tuanzie, maana hatukumalizia hii pointi ya pili, alafu tuingie pointi ya tatu. Tuna muda huku mbele wa mchaka mchaka wa maombi, kwa hiyo tujifunze kwa makini. Na tukisimama na Mungu akitusaidia na neema yake ikatupa neema, tutavuka. Tutavuka mahali ambako adui alifikiri kwamba tumekwama kabisa, hatutafika mbali, hatutatoka. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana.
Amen.
Hebu soma Zaburi hii Loveness, kuanzia mstari wa 13.
Zaburi 74 Mstari wa 13 anasema, wewe umeipasua bahari kwa nguvu zako, umevivunja vichwa vya nyangumi juu ya maji.
Yes. Na wa 14.
Wewe uliviseta vichwa vya Lewiathan awe chakula cha watu wa jangwani. Wewe uliitokeza chemchemi na kijito, wewe ulikausha mito yenye maji siku zote.
Anasema hivi, na nilikuuliza swali lile ambalo mtumishi alikuwa anajibu hapo la mwisho tulipoondoka. Nilikuachia swali. Kwa nini Mungu aanze kupambana na vichwa vya nyangumi? Maana unaona Daudi akimkumbusha Mungu jambo, maana yake kuna jambo au kuna kitu Daudi alikutana nacho kizito ambacho ni nguvu ya bahari. Sasa anajaribu kumkumbusha Mungu, anamwambia Mungu, haya ni maombi ya Daudi, wewe ndiye uliyevipasua vichwa vya nyangumi. Sasa swali lilouliza siku ile ya Jumatano tulipoachana, kwa nini Mungu apambane yeye kuvipasua vichwa vya nyangumi? Kuna nini ndani ya nyangumi? Nyangumi ana ugomvi gani na Mungu aliyeumbwa na Mungu? Lazima kuna namna nyangumi ametiwa unajisi. Lazima kuna namna nyangumi anatumiwa kwa matumizi mabaya. Mungu aliumba kila kitu kwenye kitabu cha Mwanzo akaona ni chema. Na kama Mungu amehakikisha hakuna kitu Mungu aliumba kibaya. Lakini dhambi ilipoingia, viko vitu vimebadilishwa, viko vitu vimegeuzwa. Mambo hayakwenda kama Mungu alivyosema kila kitu ni chema, lakini kila kitu alichokiumba Mungu ni chema. Sasa sikiliza, twende pamoja. Anasema hivi, Mungu ni wewe uliyevipasua vichwa vya nyangumi. Sasa nataka tuone kidogo anaposema vichwa anamaanisha nini? Sikiliza. Vichwa, kichwa kinawakilisha nguvu ya utawala.
Kichwa kinawakilisha nguvu ya utawala. Biblia inasemaje? Ngoja twende taratibu. Tusome kitabu cha Ufunuo 17. Kitabu cha Ufunuo 17. Kuna mistari hapa ya ajabu ambayo tuisome.
Mstari.
Hebu nikusomee huu mstari wa 9. Ngoja nikusomee. Anasema hivi: hapo ndipo penye akili zenye hekima. Vile vichwa saba ni milima saba anayoikalia mwanamke huyo. Wale tuliotoka pamoja nilikusomea kitabu cha Ufunuo 18 mstari wa 2, kama mnakumbuka, sio?
Yes.
Nikakuonyesha nguvu ya bahari. Kuna kitu nilikuonyesha pale kwamba kama mamba ni mfalme wa kiburi, mamba kama kiumbe amepata wapi kiburi? Kwa hiyo nikakupeleka kwenye Ufunuo, tukaiona roho iliyotenda kazi miaka hiyo ndani ya mwanamke anayeitwa Yezebel aliyeabudu Mabaali. Kwa hiyo sikiliza, mwanamke huyu ndiye anayezungumzwa kama spiriti, snake, kama spiriti ambayo leo inakamata mataifa, inakamata vijana, inakamata wanaume, inakamata, inaharibu ndoa, inaharibu maisha ya familia. Hii roho anasema hivi, hapo ndipo penye akili. Kwa nini? Anasema vile vichwa saba ni milima saba. Ukisoma mstari wa 10 unakupa majibu, ni wafalme. Kwa hiyo maana yake huyu mwanamke aliyeketi juu ya mlima, mwenye hii roho niliyokuambia ilitumika ndani ya Yezebel, huyu ndiye anayeikalia milima hiyo saba. Mwenye akili na afahamu. Sikiliza, tumetoka kwenye familia ambazo kunafanyika ibada za kishetani. Mahali ulikotoka kuna wengine hawajamjua Mungu bado. Bado wanaenda kwenye ushirikina, bado wanafanya ibada za mizimu. Wengine wametekwa, wanatumika, wana tabia za ajabu ajabu. Sasa sikiliza, anasema hivi, kama kuna watu ambao bado hawajamjua Kristo, kuna maeneo ambayo yanamilikiwa bado na nguvu hii kwenye familia, kwenye koo zetu, kwenye makabila yetu, na kuna falme za giza. Kuna falme za giza kwenye Waefeso 6 unapata pale kuanzia mstari wa 12. Anasema kushindana kwetu si juu ya nyama na damu, bali ni juu ya falme na nini na mamlaka na wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya, ulimwengu wa roho. Kwa hiyo nazungumza kitu cha ulimwengu wa roho. Sasa anasema hivi, hii roho iko juu ya falme katika ulimwengu wa roho. Maana yake imebeba nguvu ya kumiliki, imebeba nguvu ya utawala. Imepata wapi? Shetani haingii mahali bila mlango, haingii mahali bila kukaribishwa.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Kwa hiyo Mungu aliposema, Daudi alipokuwa anasema kwamba Mungu ulivipasua vichwa vya nyangumi, alikuwa anamaanisha roho iliyo juu ya falme katika ulimwengu wa roho. Na hii roho nitakuonyesha taratibu, tutaikuta. Hii ndio iliyoatamia, na nguvu ya Farao ilikuwa hapa. Farao alitegemea hapa, maana Farao pamoja na kuitwa mtumishi wa Mungu, lakini alikuwa na miungu yake, na ndio iliyokuwa inatumikisha wana wa Israeli. Hakuna mtu asiye na huruma, hata kama ni jambazi. Kuna chembe fulani ya huruma. Farao hakuwa na huruma kutumikisha watu wa Mungu na kumdharau Mungu kiasi hicho. Sasa Mungu ni nani?
Yaani amesahau kwamba hata yeye ndio aliyemuumba. Kiburi cha mfalme wa giza. Sasa hii nguvu ndio iliyohatamia bahari, ndio iliyohatamia vitu, ndio iliyohatamia ile bahari. Hata walipofika pale, bahari inatisha, na Farao anasema tutawapata hapo. Soma kitabu cha Ufunuo 17 ile, hebu sogea kidogo, mstari wa kwanza nikuonyeshe. Ile 17 ukisogea kidogo pale utaona kitu.
Ufunuo 17 mstari ule wa kwanza.
Yes.
Akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakaao katika nchi wamelevywa kwa mvinyo na ya uasherati wake. Akanichukua katika roho hata jangwani.
Tuachie, hebu ngoja, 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 ngoja kidogo, tusiende mbio sana. Anasema hivi, akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena nami akasema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi. Yule kahaba. Kwa hiyo sikiliza, roho inayozungumziwa katika ulimwengu wa roho ambayo Daudi anamwambia Mungu kwamba wewe ndio uliyevipasua vichwa. Hakuwa anamaanisha tu nyangumi kama mnyama, alikuwa anamaanisha ile nguvu ya utawala, roho nyingine iliyoishi ndani ya hichi kiumbe na ikaimiliki, ambayo Biblia inafafanua inasema ni yule mwanamke kahaba ambaye ameketi juu ya maji mengi. Wale ambao tumekuwa kwenye darasa langu tulijifunza habari ya ile Zaburi ya 29 na ule mstari wa 3. Biblia inasema sauti ya Bwana hii juu ya maji mengi. Alafu anaelezea pale sauti ya Bwana ina nguvu, ina adhama. Bwana alivunja vunja jangwa, alivunja vunja nini? Soma pale, muda wangu hautoshi kuingia kila mahali. Bwana alitetemesha jangwa la Kadesh. Kwa hiyo sikiliza, kwa nini Mungu anasema sauti yake iko juu ya maji mengi? Tusome ule mstari wa 15 kwenye Ufunuo hapo hapo. Sogea. Ule mstari wa 15. Shika hiyo Zaburi ya 29. Ishike tu, alafu tutaisoma baada ya kusoma hapa.
Kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona hapo aketipo yule kahaba ni jamaa na makutano na mataifa na lugha.
Yes, hapo hapo. Umeona tafsiri ya Mungu anasema kwenye Ufunuo 17 mstari wa kwanza anasema hivi: malaika akamuonyesha Yohana, mzee Yohana, kwamba hayo yule mwanamke aketie juu ya maji. Sikiliza, sio juu ya maji haya tunayokunywa tu. Ndio maana nikakwambia tutajifunza bahari kiroho na kimwili pia. Anasema hivi, anasema huyo kahaba aketie juu ya maji mengi. Soma Zaburi ya 29. Tuende tu vizuri taratibu. Zaburi ya 29. Tuanze mstari wa 3 pale. Mstari wa 3. Anasemaje?
Zaburi
Sauti ya Bwana i juu ya maji, Mungu wa utukufu alipiga radi.
Ehe. Ngoja, sauti ya Bwana i juu ya maji. Bwana alipiga radi. Ehe.
Bwana yu juu ya maji mengi.
Ehe.
Mstari wa 4, sauti ya Bwana ina nguvu, sauti ya Bwana ina adhamu.
Sauti ya Bwana ina nguvu, sauti ya Bwana ina adhama. Tuendelee.
Mstari wa 5, sauti ya Bwana yaivunja mierezi, naam, Bwana aivunjavunja mierezi ya Lebanon.
Sauti anasema Bwana aivunjavunja mierezi ya nini? Ya Lebanon.
Ya Lebanon.
Sasa wewe utaendelea huko mbele. Sikiliza. Anasema hivi, yule kahaba ameketi juu ya maji. Alafu kwenye mstari wa 15 kwenye hii Ufunuo 17 anasema Yohana akachukuliwa akaonyeshwa yule mwanamke aliyeketi juu ya maji mengi. Hayo maji tafsiri yake ni lugha, makutano na mataifa. Unanielewa vizuri? Alafu ukija kwenye Zaburi, Biblia inasema sauti ya Bwana hii juu ya maji mengi. Sauti ya Bwana hii juu ya lugha, hii juu ya makutano, hii juu ya mataifa. Kufanyaje? Kuvunjavunja mierezi ya Lebanon. Kufanyaje? Kutetemesha jangwa la Kadesh. Kufanyaje? Kuirusharusha kama mwananyati. Kufanyaje? Anasema sauti ya Bwana ilipiga radi. Sauti ya Bwana ina nguvu. Ina nguvu za kufanya nini? Za kuikausha bahari. Unaanza kupata kitu? Unapata kitu, mtu wa Mungu? Ukipata ufahamu wa hiki ninachokisema, alafu tukaingia kuomba, lazima kuna kuvuka. Usione shetani anafanya vita, anafanya vita kwa sababu anajua kwamba hii siri asingependa tuendelee kuifahamu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndio maana Daudi sasa anamwambia Mungu, wewe ulivivunja vichwa vya nyangumi. Maana yake anamwambia wewe ulipiga utawala fulani. Maana anasema hivyo vichwa ambavyo ni milima saba anayoikalia yule mwanamke. Anasema ule mstari wa 10 tulikosoma kule 17, anasema ni wafalme saba. Sasa sitaki kuingia huku ndani huku. Sitaki kuingia huku. Nataka turudie karibu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo kwa sura hii tunahitaji maombi ya Musa ambayo aliinua mikono usiku kucha. Hakujali kupigwa vipepsi na wana wa Israeli waliokuwa wakikimbilia maji, kuna ni njia kavu kupita. Hakuwa na muda wa kujadili kwamba jamani, hivi kweli wameniacha mwenyewe namna hii mimi? Dada Lidia, akija mmoja twanga, piga injili. Wakija wawili, asante Yesu. Akija sifuri, wewe ndio mtu, hubiria miti. Siku ile miti itatoa hesabu na miti itakushtaki mbele za Bwana. Hamna hubiria viti. Sema viti vitasikia. Hakuna kisichomsikia Mungu. Kama bahari ilimwona Mungu ikakimbia, inakimbia kwa nini? Kama bahari ilimwona Mungu ikakimbia, hata miti na mabenchi na milango na kuta vyaweza kumsikia Bwana. Kwa hiyo Daudi alikuwa na tabia ya kupita ulimwengu wa roho kwenye maeneo haya. Bahari, Daudi alipita kwenye majaribu ambayo nguvu yake ilikuwa kama nguvu ya bahari. Lakini Bwana alimpa kufanya kile cha kwake bila kujali. Daudi alifanya kile cha Mungu bila kujali mazogozogo yaliyomzunguka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapopewa nafasi ya kuomba, acha kuomba ukila bigiji, nasema kila siku. Acha kutembea kwenye lifti za watu za maombi. Mwambie Bwana, naomba unitumie niwe sehemu ya ufalme wako kusimama mahali ulikoniweka. Usiwe mtu wa kuotea miujiza. Miujiza ni ya nyumbani kwetu. Tukikaa vizuri na Mungu, miujiza ni chakula cha watoto. Miujiza sio kitu cha kufukuzia. Acha wafukuzie wale, lakini sio wewe. Miujiza ni ya nyumbani kwetu, hatuifukuzii.
Kama kuna vitu vya kufukuzia ni kuona Mungu anakutumia kwenye nafasi ya maombi kuhakikisha bahari inakauka, waliozuiliwa hapo kwenye bahari, waliopanga wapite, waweze kupita. Hujanielewa vizuri. Soma kitabu cha Waefeso. Soma Waefeso. Ukisoma kitabu cha Waefeso sura ya 5, Waefeso sura ile ya 5, utaona hii ni spiriti mbaya imeleta makorogesheni kwenye familia zetu. Mstari ule wa 22 anasemaje? Anasema, enyi wanawake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe. Umeona hiyo nguvu ya utawala iliyoachiliwa ndani ya mwanaume? Na ndio maana sikiliza, mwanaume ndio wa kuitawala familia. Mwanamke hajaumbwa kuwa mtawala, na ndio maana hii spiriti tunayoiona ndani ya huyu mama makahaba inafanya kazi kinyume ulimwengu wa roho. Sasa nisikilize vizuri hapa, nazungumzia kitu cha kiroho. Haina maana mwanamke sio mtawala. Ndio maana tuna president ni mwanamke. Haleluya. Tuna wanawake ni mawaziri, tuna wanawake ni wabunge, tuna wanawake ni mainjinia, tuna wanawake huko na huko wenye vyeo vikubwa. Sizungumzi cheo. Sikiliza, nazungumzia kwenye eneo la familia unapokuwa mume. Usije ukasema maana wapendwa hawakawii, anakata chip, mwanamke sio mtawala. Mnarusha kwenye mtandao, mshindwe na mlegee kwa damu ya Yesu na Bwana awaone. Wanawake Mungu ametupa nafasi za kutosha, wengine ni wachungaji. Sasa nazungumzia familia. Kwa hiyo sikiliza vizuri, nazungumzia hapa kama familia, na ndio maana amesema ameketi hiyo milima saba ni vichwa saba. Sasa tuachane na huko. Kwenye Waefeso Biblia inamsema mwanaume aliyeoa na atakaye kuja kuoa kwamba ni kichwa cha mke. Lengo la spiriti hii, lengo la roho hii kwenye familia, na hasa upande wa wanaume, mnisikilize, ni kumuondoa mwanaume asiketi kwenye nafasi kama mwanaume, kama mume. Mnanielewa? Yaani lengo la hii roho kufanya kazi. Maana Biblia inasema mume ni kichwa cha mke, sio ni kichwa cha mke. Kwa hiyo haimzui huko nje mwanamke kuwa waziri mkuu. Lakini kwenye swala la mke na mume, mwanaume ndio mtawala, mwanamke yuko chini ya. Sasa hii roho inachofanya ni kumpiga mwanaume aende pembeni, na imejaribu kumsogeza mwanamke kudai haki sawa. Haiwezi kutokea. Mwanamke siku zote uliyeolewa uko chini ya mumeo, hata kama una pesa mpaka unazomba na kiroba, hata kama una hela mpaka wanakusaidia kuhesabu, hata kama uko kule juu, ukifika kwa mumeo, yeye ndiye mtawala juu yako. Sasa sisemi maana kuna wanaume wengine wanatawala kimabavu. Kipimo cha kumtawala mke ni pendo, kumpenda, sio kumtumikisha na kutoa masharti. Kutana nyumba moja, baba anatoa masharti mpaka ya ndizi ngapi zimenyewe kwenye sufuria. Sitataja hata hilo kabila. Yaani nyama ikiwekwa kwenye sufuria anaitobolea kwenye kamba. Huo ni ulafi tu. Alafu akiamka asubuhi Anampangia mke masharti, utalima hapa mpaka pale. Jamani, haujaambiwa kipimo cha kwanza kwamba we ni mtawala ni kumpenda mkeo kama Kristo alivyolipenda kanisa. Amen. Kwa hiyo sikiliza, haijalishi huyo mke ana makengeza, hajui kuoga, hajui kuchana nywele, lakini kipimo cha kwamba wewe ni mtawala na umeketi kwenye nafasi ni kumpenda mke wako. Afadhali umeelewa baba, kumpenda mke wako. Sasa ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 mstari wa 16 anasema hivi, mwanaume atamtawala mwanamke. Lakini leo tunaona hii roho imesukumia wababa wengi pembeni, imesukumia wababa wengi pembeni, imewaondoa kwenye position, kwenye nafasi zao, na wamama wamewajibika. Sikiliza, kuna tofauti ya kuwajibika na kutawala. Kuwa mmiliki, kutawala. Maana kutawala ni nguvu, kumiliki ni mamlaka. Halo, Bwana Yesu atukuzwe. Wanawake tupo? Hata kama unawajibika kiasi gani, haujapewa nafasi ya kumtawala huyo mwanaume. Kwa nini? Kwa sababu swala la mke na mume, mwanamke na mwanaume ni nafasi. Yaani hiyo ni nafasi imetoka kwa Mungu mwenyewe, ni nafasi. Kwa hiyo hii roho imefanya vita ya kuvuruga ndoa ili nafasi ya mwanaume isikae. Na ukimkuta mama ni mtawala, anatawala kimabavu, utaosha vyombo. Nakwambia ukweli, ukikuta hii spirit imekaa ndani, yaani imempiga baba pembeni, alafu ikaingia kwa mama ikakaa, ikamuonyesha wewe ndio mtawala na muwajibikaji, baba utaosha vyombo. Maana inatawala. Sikiliza, mwanaume ndiye amepewa kutawala kwa kupenda, yaani maana yake kumpenda mke wake. Mwanamke, hiyo sio nafasi yako, maana wewe umeitwa kutii, si ndio? Kama umeitwa kutii, sasa hiyo ni somo lingine, maana kutii unatii nini? Halo. Lakini ni kutii, haina namna nyingine. Yaani kama kuna makorogation itabidi hekima ikusaidie, lakini kutii ni kutii. Sasa huyu aliyeambiwa atii ndio anayesimama kuwa mtawala, utaosha vyombo. Na dalili za hii spirit ikikaa ndani ya mwanamke, kama imeshaondoa nafasi ya mume, mama anakuwa ni mtawala kimabavu, kwa sababu sio nafasi yake, na ni dhambi mbele za Mungu, ni dhambi. Ndio maana nimekupitisha kwenye Ufunuo uone ni dhambi, kwa sababu sio nafasi ya mwanamke. Na ikikaa ndani ya mama, utaona mama anamgombeza mume wake mbele ya watu, atamuignore mbele ya watu, kumdharau. We una nini we? Mwanaume suruali. Hivi vitu viko kwenye familia zetu, watu wanapambana na hivi vitu. Baba mmoja aliteseka, akafika mahali akaamua kunywa bia nyingi akifikiri ndio majibu. Maana kila akiingia kwa mke anamwambia huna hadhi ya kukaa na mimi, nilikosea. Ulikosea, una watoto 7, ulikosea wapi? Kuna spirit iko ndani.
Inasukumia wanaume pembeni. Na wanaume wengi wa Kiafrika wameacha nafasi zao za kutawala mke. Wameziacha. Kwa hiyo ni roho inayofanya vita. Ndio maana Daudi anasema wewe ndio uliyevivunja vichwa vya nyangumi. Na shetani ni mbabe, lakini hawezi chochote kwa Mungu, maana Yesu alikwisha kumshinda. Tutaona tunakoelekea. Alimweka roho hii akaiachilia itende kazi, hasa ndani ya mwanamke. Kwa nini? Kwa sababu anajua mwanamke ana nguvu. Mwanamke ni mzalishaji. Mwanamke ni msaidizi, partnership na Roho Mtakatifu. Mwanamke ni mshawishi mzuri. Mwanamke alimshawishi Adamu, tunda likaliwa. Alimshawishi Musa, Samsoni, nywele zikanyolewa. Mwanamke huyo. Hiyo ni automatic. Sasa huo ni ushawishi mbaya. Lakini mwanamke ana nguvu ya ushawishi mzuri. Kwa hiyo ndio maana adui aliamua kudili na mwanamke kwa kuweka spiriti hii. Ndiyo nguvu iliyompa Farao nguvu. Maana kanisa linafananishwa na mwanamke kibibilia. Ni bibi harusi wa Yesu Kristo. Kwa unaposema hapa mwanamke, hili ni shambulio ambalo Ibilisi amelifanya kushambulia kanisa kama mke, bibi harusi wa Kristo. Na watu wamefika mahali kuna vitu viko ndani ya kanisa tunafikiri ni sawa. Udunia umeingia ndani ya kanisa. Na watu tumefika mahali tunafikiri ni kawaida. Watu wanaona hii ndio staili ukisasa. Kwa Mungu hakuna ukisasa, hakuna wokovu wa kisasa. Kuna wokovu ndani ya Kristo Yesu aliye hai. Hakuna wokovu wa kisasa. Kwa kuna vitu vinatendeka na watu wanaona ni sahihi tu, ni kawaida, ni mambo ya kawaida. Sio mambo ya kawaida. Tumevamiwa, kanisa limevamiwa, na lengo la hii roho ni kuliondoa kanisa kuketi kwenye nafasi ya kumjua Bwana wao Yesu Kristo. Kanisa limevamiwa. Ndio maana kuna imani mpaka za mashetani ambazo Timotheo alisema, na akasema siku za mwisho wengi wataketi wakifundishwa mafundisho ya kishetani. Kwa hiyo watu wamefika mahali, usijiachie. Hili ni tatizo la nguvu ya bahari, linamhitaji Mungu aingilie kati, maana Kristo atakapokuja hataikuta imani duniani, atakuta watu tunakesha, atakuta tunakesha. Au ni wokovu kama fashion, au ni mashindano. Watu wa Mungu, sasa hivi mpendwa na mpendwa, kuonyesha mashindano kama Yanga na Simba, wale ni haki zao, maana ni mashindano ya mpira. Lakini kiroho, Wafilipi anasemaje 5? Msishindane, iweni na nia hiyo hiyo iliyokuwemo ndani ya Kristo. Hata watumishi kwa watumishi wanashindana. Unashindana wapi? Paulo amesema kama ni kushindana, tujichumilie mbele, tuishindanie imani, tuvipige vita vilivyo vyema, tukilinda imani, tumalize mwendo ulio mzuri. Roho hii imeingiza udunia ndani ya kanisa. Watu kuja uchi madhabahuni hawaoni tatizo. Kaulize, ibada inayoabudu uchi ni ya nani? Wewe una majibu. Hawa watu wanakuja mapaja nje nje, matiti nje nje. Watu wanasogelea madhabahu, hawajui ni hii spirit inapambana na kanisa kuliondoa kwenye nafasi kupitia tabia, kupitia mienendo. Paulo anasemaje kwenye Wakolosai Mienendo yetu iwavute watu wengine. Wewe unasema usiniangalie mavazi. Sikiliza, hicho kipawa ni cha Mungu ameweka ndani. Hata ungefanya makorogesheni gani, hicho kipawa Mungu hakukiondoa. Shetani alipodondoka toka juu kwenye kitabu cha Ufunuo 12, hakunyang'anywa kipawa alichotoka nacho kule cha uimbaji. Kwa hiyo uimbaji sio kipimo. Wale waimbaji mnisikilize. Mtu anaimba anasema nimeenda mwanangu, nimepiga. Nimepiga mzinga pale, utakulipukia. Yaani unyenyekevu umepotea. Mtu anaenda sema mwanangu, nilipoingia pale nilipiga prayer ikaitikia. Nilipiga prayer ikaitikia. Yaani tumesahau nani aliyetuweka, nani mwenye hivyo vipawa, nani anayetutumia. Sikiliza, hatuendi mbinguni kwa vipawa. Vipawa ni vya Mungu, ni vya Roho Mtakatifu. Mahusiano yako na Yesu ndio yatakuingiza lango la milele. Watu kujificha makanisani na kufanya uovu kitu cha kawaida. Watu wamegeuza kanisa ni vichaka. Yaani kichaka wanaita shamba la bibi. Wewe cheza na kitu kingine, usicheze na kanisa. Kanisa Yesu amelibeba kwa mimba ya masaa machache ambayo ilikuwa na maumivu mfano wake hakuna. Hata achilia kanisa lake livurugwe, hata achilia. Na ndio maana amesema mapema kwenye Wakorinto wa kwanza na ile sura ya 3, mtu atakayeliharibu hekalu Mungu atamharibu. Vijana, msije kujificha kanisani. Watu wanajificha, wanafanya mambo yao ili wasijulikane. Huwezi kumficha Mungu. Daudi alisema, Baba, niende wapi nijifiche na uso wako? Maana nikienda kuzimu upo. Yesu ulifanya kitanda. Sasa unajificha wapi? Duniani mahali Mungu ameweka miguu yake, mbinguni kiti chake cha enzi. Hakuna pa kujificha. Hii spirit inaleta udunia ndani ya kanisa, inaleta ukawaida, inabadilisha watu taratibu kwenye mioyo. Ile hofu ya Mungu inaanza kuondoka ndani ya watu. Kuta mtu anafanya mambo hana hofu ya Mungu, haangalii na haribu roho za watu wangapi, haangalii na vuruga roho za watu wangapi. Sikiliza, roho ya mwanadamu ina thamani kwa Mungu. Yesu aliacha wale 99 kondoo akaenda kutafuta mmoja. Maana yake roho ya mtu mmoja kwa Yesu ina thamani, maana hakuja kutafuta watu, alikuja kutafuta mtu mmoja ambaye akisimama anaweza kuzaa. Angalia, Mungu alimbariki Isaka, alimbariki Ibrahim. Huyo mmoja tu akamwambia mataifa yatajibarikia kupitia wewe. Mungu atafuti watu. Kwa hiyo usifikiri, usijifiche humo ndani ukifikiri kuna siku hautaonekana. Maana Mungu anatafuta mtu. Akipita kwenye doria yake ya kutafuta mtu, atakukuta humo ndani. Atakukuta humo. Huduma sio kipimo kwamba tuko sawa sawa. Sababu hichi ni kipawa cha Mungu. Mungu anatumia punda. Mungu anatumia njiwa. Anatumia makunguru yasiyopiga mswaki, yanaokota kila takataka. Mungu anayatumia makunguru hayo. Farao mwenyewe alikuwa amefanya haya, lakini bado ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Saa imefika, lazima tusimame na Mungu. Omba, mazingira ni haya. Unaambiwa omba, unapiga miali. Unaambiwa imba, unategea. Yaani upo upo tu. Hapa bana, hakuna hata mtu hapa. We ni nani? We ni nani? Imba mwenyewe.
Hata kama una mtu mmoja, tumika kwa nguvu zako, na watu wastahilio Yesu atawang'oa, ataweka pembeni, kwa sababu anasema saa imefika, nitatafuta makuhani watakaofanya yale yote yaliyoko kwenye moyo wangu. Kwa wewe nenda ukidengua dengua kwenye ufalme, unapita ukidengua, wako wengi. Hey. Shetani ameingiza biashara. Mtu anaenda mahali haangalii roho za watu, anajiangalia mazingira yake. Watu, shetani hii roho imeingiza ubinafsi. Hahurumii wale watu walioko vijijini wamepigwa na ibilisi, wengine wanalala makaburini, wengine wanatumikishwa. Lienda mahali mtu anakula mkaa galoni nzima, mtu anaitafuna tafuna mkaa na meno yake, anatafuna galoni. Mwingine alikutana na kijana hajaoa, anakula godoro amefikisha nusu. Wewe unatafuna mkate, yeye anatafuna magodoro. Alafu unapelekwa, Mungu anakupeleka mahali anasema silali hapa. Silali hapa mimi. Mimi ni wa kimataifa. Mimi ni wa kimataifa. Ukifika wa kimataifa, Yesu ataandaa hao watu, ataandaa kimataifa. Wacha kujipeleka wewe unajiita wa kimataifa. Ukiwa wa kimataifa, Yesu atainua watu, ataandaa kimataifa. Sio amri yako waandae kimataifa. Najua amen zinapungua. Yesu alizaliwa akiwa mwana wa Mungu, alizaliwa kwenye hori la kulia ng'ombe. Alizaliwa kwenye hori. Watu wameacha roho za watu zinaangamia. Na mwingine alipelekwa mahali akasema hii hoteli mimi silali, akaamka akabeba mabegi, nenda, mwisho wa siku tutajua we ni malikia kweli. Yesu anao watu. Ukizira we ataita wa vichochoroni, watakuja, wataingia. Sijui kama mtakuja tena Jumatano ijayo. Haleluya, haleluya. Mungu anatafuta. Nilikuuliza, unataka kuwa muombaji wa aina gani? Sio swala tu ni muombaji. Unataka kuwa muombaji wa aina gani? Hii ndio maana ya vichwa. Ndio maana Daudi anamwambia Mungu, wewe ulivipasua vichwa vya nyangumi. Kwa hiyo unapoomba usiende kwa samaki, nenda kwa samaki ulimwengu wa roho. Kwamba kuna spiriti inaweza ikakaa ndani ya kitu, lakini nataka nikuonyeshe uzito wa jambo mahali ambako kanisa tuko sahihi, waombaji tuko sahihi, na waombaji hii roho imepiga hata waombaji. Watu wanaomba wakiangaliana sura. Sura yako ni nyekundu, huyu bwana amemuita huyu. Yule aliyechoka mbaya wanamkemea shetani toka. Shetani toka. Hakuna mtu anayemsaidia mtu. We unajua alikotoka mpaka amefika hapo. Unajua Yesu alikomtoa. Niliwahi kushuhudia mimi miaka nenda rudi ya nyuma. Nilikuwa na mazingira magumu. Vaa yangu tu yenyewe watu wananisearch. Na leo tumepoteza nguvu ya rohoni, tunasearch watu kimwili. Kamuulize Petro, kanisa la kwanza halikuenenda hivyo. Kanisa la kwanza lilijaa Roho Mtakatifu. Halikujaa hisia. Halikujaa hisia. Leo tunageuza kazi ya Mungu kama siasa fulani. Nani anahurumia roho za watu? Yesu alihurumia watu ambao aliwaita mbwa. Lakini alipoona imani yao, aligeuka yule mama Mkananayo, akamhurumia na akaponya mtoto wake.
Unasema toka toka toka, sikutaki. Mungu atakukataa wewe. Kama wewe unakataa usiwe kuhani kwa Mungu, atakataa na watoto wako wasiwe kuhani kwako. Vichwa. Vichwa. Kwa hiyo tunamhitaji Mungu kuliko unavyofikiri kwamba ulishaomba. Tunamhitaji Mungu. Binti unataka kuolewa, una relax tu. Wewe unatafuta tu kwenye channel, mtumishi akiomba naenda kugusa TV. Gusa, lakini hakikisha unaweka mizizi. Mwenyewe ng'ang'ana, mume ni wa kwako, sio wa mtu. Kwa nini mnataka wahubiri wawaletee waume? Bwana Yesu walete tena wadada kesho kutwa. Nataka kukuonyesha tu kwamba unahitaji kusimama wapi. Ndio maana nikasema lengo la hili somo ni kumuimarisha muombaji. Yaani uwe strong. Hata kama unapita kwenye nyika peke yako, bado una tumaini la kwenda na kuvuka. Hata wote wakikuacha, maana saa itafika wale uliowategemea watakuacha. Watakapoona unachanua watakuacha. Alijiimbia Bahati Bukuku, unapoanza safari wanakutia moyo, ukionyesha mafanikio hata message zako hawajibu. Ukipiga simu wanakuuliza we nani? Tutakutana mbele ya safari. Maadamu Yesu ndiye mwenye usukani, tutakutana mbele ya safari. Saa hii inapita tu, lakini saa inakuja. Kuna kipindi nilikuwa mahali alafu mpendwa mmoja tulikuwa karibu sana, ukimpigia simu hapokei. Hapokei. Na akipokea anakuuliza, hebu sema haraka haraka maana. Nikamwambia nisikilize, sikwambii ninachotaka kukwambia. Siku ukinikuta nimefanikiwa upite mbali na mimi. Akasema eh? Nikamwambia ndio maana yake. Sikuwa namaanisha, lakini nilikuwa nataka ajifunze kitu. Kuna siku watakuacha, utamlilia nani? Utampigia nani simu? Sasa mtumishi, namba huyu namba haipatikani. Mtumishi yule mwingine alikujaga. Mtumishi iko busy. Kuna yule mwingine nilikuwa nimemsave hapa. Nani yule? Yule wa Arusha. Mtumishi, saa ifike. Kama ukifanya kwa sababu Bwana amekuambia fanya. Lakini hata ukiachwa peke yako, Musa alikuwa peke yake ulimwengu wa roho. Alikuwa mwenyewe. Kina Caleb ndo alikuwa anawaandaa yeye. Unanielewa? Yeye ndo alikuwa anawaandaa kina Caleb. Kwa hiyo huku juu alisimama mwenyewe. Hata ile fimbo kuinua usiku kucha bahari ikauke, alikuwa mwenyewe. Jamani, muda unaenda. Alikuwa mwenyewe. Sasa nisikilize, mtu wa Mungu. Hii roho kazi yake ni kuondoa kanisa liwe tegemezi kwa watu badala ya kuwa tegemezi kwa Mungu. Watu wanakuwa tegemezi kwa watu badala ya kuwa tegemezi kwa Mungu. Nampenda mchungaji wangu siku zote anasema mtegemee Mungu. Tegemee Mungu mpendwa. Usiwe, hii spirit kazi yake ni kugeuza mioyo ya watu, kutegemea watu. Na mimi nasema mtafute Mungu mpendwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Sikiliza. Shetani anajua ukiondolewa kwenye nafasi kuna vitu utavikosa. Yaani kuna mambo hayatakuwa ndani yako. Cha kwanza, hautakuwa na mamlaka kwa sababu nafasi imebeba mamlaka ya Mungu. Mamlaka ya Mungu haitakuwa ndani yako. Utapoteza nguvu ya mamlaka.
Na kwa sababu ya muda, wewe utaenda kusoma mwenyewe kitabu cha Samuel. Samueli sura ya 2, unaona habari za kuhani Eli. Sura ya 2 mstari wa 12 na wa 17. Ruka soma na ule wa 22. Hadi soma na ule wa 29 kwa kuruka ruka. Sasa utasomea nyumbani, muda umeniacha hapa. Eli alikosa nguvu ya mamlaka kwa watoto wake. Ule mstari wa 12 nasema wana wa Eli walifanya mambo mabaya kwenye nafasi ya ukuhani. Na Eli anawapelekea ujumbe, anasema eti nimesikia mnafanya mambo yasiyopendeza Bwana, ni machukizo. Ulitakiwa uwaondoe Eli. Ulitakiwa uwaondoe kwenye hiyo nafasi, haiwafai. Japo najua akija mwalimu sahihi hapa atakwambia ile nafasi ya kikuhani. Lakini angalia, nafasi ya kikuhani imeua, imemfanya Mungu amegairi, amelivunja agano alilopatana na Eli mtumishi wake, na mabaya yameingia nyumbani kwa Eli. Sio suala la kusikia. Wewe unaambiwa watoto wako wanachukua sadaka, wanaiba sadaka za Mungu. Na hata leo si kuna watu sio waaminifu. Unapewa sadaka mtu mpelekee fulani, unaminya. Unaminya. Nilienda mahali mtu amepewa hela anipe, alafu namuona kwenye drawer alivyo inamia kwenye drawer, anatoa kwenye bahasha, anazitoa, na mimi nimeketi ubavuni mwake namuona, alafu sijawahi kumuuliza mpaka leo. Yaani alitoa burungutu, alafu akafunga ile bahasha akasema, kwa hiyo mtumishi, Mungu akubariki sana. Apandacho mtu atavuna. Usifikiri kuna siku hautavuna. Hata usipoulizwa utavuna. Utavuna. Kwa hiyo Eli alikosa nguvu. Ukisikia mama nyumbani anasema, mtoto babako akija nitamwambia, umepoteza mamlaka tayari na hauko kwenye nafasi. Hicho ni kipimo tosha cha kuonyesha hauko kwenye nafasi kama mama kwa watoto. Wewe hujaona baba anasema, yani babako akija nitamwambia. Jamani, baba ataambiwa mangapi? Aambie mtoto kavunja glasi. Baba anasakanya kule TRA, wanataka kodi. Duka lilo wanataka kodi. Mteja anamdai, amechukua pesa za mtu mikopo, anatakiwa maregesho. Bado wewe umeondoka kwenye nafasi. Unasema baba akija, na baba akija bila aibu unasema, yaani mtoto baba nani kawa na kiburi kweli, kavunja ile chupa ya chai. Wa kuchapwa ni wewe, sio mtoto. Umekosa mamlaka. Hujaona unamuita mtoto anakuangalia. Fulani Joyce, kama uko Joyce hapo uwe na amani. Joyce, be hajigusi. Joyce, nitakuchapa wewe. Nilishakwambia kiburi chako. Sikiliza. Ukiona una maneno mengi hivyo kwisha, uko ndani nafasi imepotea. Unatakiwa ukimwangalia jicho moja tu hivi, aseme mama samahani. Sio kwa sababu wewe ni mkali sana, kwa sababu uko kwenye position na watoto wako. Nafasi imebeba mamlaka. Ndio maana trafiki ana uwezo wa kusimamisha mkono na akakufanyia hivi. Wewe umekaa kwenye simitrela, wewe umekaa kwenye Range, wewe umekaa kwenye VX, unaenda pembeni. Hata kama kule anakolala yeye hakujulikani. Mamlaka, nafasi aliyo nayo ina mamlaka. Hata kama wewe unalala gorofani, yeye analala vyumba viwili, lakini hauwezi kushindana naye kwenye nafasi yake. Na akikwambia funga mlango, endesha hii gari mpaka kituoni, utaenda hata kama una kitambi. Haijalishi kama yuko kwenye nafasi yake kisheria, utamfuata. Kwa nini? Mamlaka alionayo. Sasa wewe hata tu mtoto kakataa kula, unamwambia Kula, au nimuite baba? Kula, nitamuita baba sasa hivi. Yaani baba amekuwa chui au baba amekuwa simba. Mpaka tunawafanya watoto wanakuwa na tafsiri mbaya kwa baba zao. Yaani akimuona tu baba ndo anaweka mguu sawa. Kwa nini? Baba yuko kwenye nafasi, mama umepoteza nafasi. Kuna wababa na wenyewe ni hivyo hivyo. Mtoto anakosa kitu anasema mwambieni mama yake. Alafu anamwambia hebu sema na hawa watoto. We kwa nini usiseme nao saa hiyo hiyo? Yaani mtoto wa umri huu unamwambia salimia anakataa. Na kunyoshea hapo kwa hapo. Na kunyoshea kiboko baada ya mgeni kuondoka. Au unakuta wageni wanaingia nyumbani, mtoto anazunguka tu, anapanda juu ya meza, anakuja anabinuka kwenye pochi ya wageni, anafungua na pochi, mama umekata sasa. Yaani wewe, yaani huyu mtoto jamani, wewe acha. Mtoto anachomoka na nani? Kachukua na noti kwenye pochi ya mgeni. Mama, sitaki mimi, nataka hii. Wewe utajihesabu huko kwenye nafasi, umeondoka siku nyingi. Nilienda mahali nimekaa, wanapikia sitting room. Mama amebandika maji, sijui yalikuwa maji ya nini. Mtoto akafungua kabati akachukua unga akaweka. Mama anakuja, mtoto akapanda kwenye meza akabinukia upande mwingine. Mama ameenda akachukua unga akamwaga. Na mimi nimekaa pale namwangalia tu. Nikasema hii haijaanza leo. Alafu mama anakuja anamwambia, wewe, sije nikamuita jina ukakuta ni mtoto wa ndugu yako. Wewe, hebu ondoka. Akategua ule unga akamwaga, akaendelea kupika. Alafu mtoto yupo tu. Sijakaa sawa, kachomoa wallet yangu. Nikamwambia mimi ni Mchaga, unagusa wallet? Mimi ni Mchaga, unagusa wallet? Nikamwambia mtoto, yani nilimwangalia tu akarudisha. Akaambiwa rudisha, akaweka hiyo. Keti kwenye nafasi. Sikwambii kwamba tuwe wakali kwa watoto, hapana. Lakini lazima tukae kwenye nafasi. Kila mtu akae kwenye nafasi yake. Hiyo nafasi ya baba sio yako. Nafasi ya baba rudisha. Sisi ni wasaidizi, tutabaki kuwajibika. Tutawasaidia pale hawawezi. Na pale ambako ibilisi amevuruga, sisi tutaokoa jahazi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nilifikiri nasogea kipengele cha pili, lakini Jumatano ijayo tunakutana. Jambo la pili hapa kabla hatujaondoka, inazuia unapoondoka kwenye nafasi, inazuia mafanikio na baraka. Kwa nini? Angalia habari za Yeremia. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4, Mungu anamwambia Yeremia, kabla haujatungwa mimba nalikujua, ulipokuwa unazaliwa nalikutakasa. Maana yake Mungu alishaweka mpango mkamilifu wa Yeremia mahali pa kupita na namna ya kuishi. Kwa hiyo unapoondoka kwenye nafasi, unaondoka kwenye mpango wa Mungu. Unaondoka, na hakuna baraka zinazokuja kama haziko kwenye mkondo wa pale zilikoamuriwa. Yaani huo ndio ukweli, hata kama hatujabarikiwa, huo ndio ukweli wa neno la Mungu. Amen. Kwa hiyo na baraka, sikiliza, Roho Mtakatifu anafuata mkondo. Mkondo wa Roho Mtakatifu ni neno, si ndio? Sasa kama tuko nje ya nafasi, maana nafasi kuna neno Mungu amelisema kwako limetengeneza hiyo nafasi. Aliposema tumuumbe mtu ni nafasi. Sasa tuko nje. Unapoondoka kwenye nafasi, mpango wa Mungu hauwezi kutimia. Kwa hiyo hatuwezi kuona baraka, hatuwezi kuona mafanikio. Lakini jambo la tatu, hatuwezi kuona utiisho. Mamlaka ikipotea na utiisho unapotea. Kwa hiyo watoto watakuchezea, kwa sababu utiisho ni nguvu inayotiisha roho nyingine zaidi ya Yesu. Ni roho ya Mungu inayotiisha. Ndio maana kwenye kitabu cha Kutoka 23 Naamini 27, mstari wa 27. Anasema nitatuma utiisho wangu uende mbele yako. Utiisho kazi yake unatiisha vitu visivyotakiwa kuwepo. Na ndio maana Mungu alisema nendeni mkazae muongezeke, kwenye kitabu cha Mwanzo, muitiishe nchi. Kadiri mnavyozaa na kuongezeka, nchi inatiishwa. Kadiri unavyoomba na kuzaa vitu, vitu vinatiishwa, nchi inatiishwa. Kama hatuzai tunadandia maombi, nchi haiwezi kutiishwa mbele yetu. Tutaona huku mbele, unaposimama kwenye nafasi, nchi inatiishwa mbele yako, kwa sababu Yesu tuliye naye ametiisha vitu vyote chini ya miguu yake. Ukisoma habari za Mathayo 12 mstari wa 40, anasema hivi, Yesu alienda kwenye tumbo la nchi, kwenye moyo wa nchi kama Yona, akakaa siku 3. Kazi aliyokuwa anaifanya, alirudisha ile nguvu ya utiisho na utawala na umiliki, ili nchi iweze kutiishwa tena mbele yetu. Kwa hiyo sikiliza, Mungu aliye hai, tukisimama kwenye nafasi zetu, bahari itatiishwa, mito itatiishwa, nchi itatiishwa. Kwa nini? Kwa sababu ya Mungu aliye hai aliyesema zaeni, kama tukizaa kama Musa, nchi itatiishwa. Vinavyoinuka mbele yetu kuna siku. Ndio maana Biblia inasema, enyi visiwa nyamazeni kimya. Hili neno lililobeba nguvu na mamlaka na utisho, na visiwa vikanyamaza. Enyi visiwa, usifikiri alikuwa anasema na visiwa maji, alikuwa anasema na visiwa watu. Enyi visiwa nyamazeni kimya mbele za Bwana. Utiisho wa Mungu, utiisho wa Mungu, utiisho wa Mungu ukiwa pamoja nasi, kuna roho zitaenda chini, Yesu atainuliwa juu, Mungu atatukuzwa juu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Jumatano ijayo tunakutana. Yaani nitamani hata iwe kesho, maana sikia nguvu ya kuachilia ambayo Bwana ameniwekea hiki ndani yangu. Jumatano ijayo, au mnasemaje? Jumatano ijayo au kesho? Hapana, Jumatano. Bwana Yesu asifiwe. Jumatano ijayo tunarudi kuingia hatua ya tatu. Baharini kuna keti nini? Alafu tukitokea hapa tutaanza sasa kuingia namna ya kuishinda hii nguvu ya bahari kiroho. Tunaanza kujifunza namna ya kutoka. Tunaishindaje? Tunaishinda kwa kukemea bahari toka? Yaani naamini mpaka tumalize somo, utukufu wa Mungu utakaoshuka hapa ni mkubwa sana. Yaani kutakuwepo na nguvu ya utukufu. Wale ambao wamegandamizwa miaka mingi hawawezi kutembea kilomita za kutosha kwenye maombi, Bwana atatusaidia. Bwana atatupeleka hatua nyingine, kwa sababu sio tu uwepo wa Mungu, bali ni utukufu wa Mungu unakwenda kudhihirishwa katikati yetu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kama tukisimama na aliyeumba vyote, aliyeumba bahari. Bahari ni nani? Bahari ni nini? Na hapa viko vyombo vya Bwana super nywe, ambavyo Bwana anasema nitakufanya kuwa chombo kikali chenye meno. Utafikicha milima kwa maombi yako mpaka itadondoka. Utaifikicha kama yule mdudu anayeingiaga kwenye mbao. Anafikicha, anafikicha, nyewe mnafikiri yuko hapo, kumbe alishaingia ndani. Tobo linaenda kutokezea nje. Kwa hiyo unamfukuzia hapa, kumbe tobo tayari la mbao limeshatokezea humo kwenye ceiling board. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe.
Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe.
Ni wewe,
Ni wewe Bwana,
ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe,
wa kuabudiwa ni wewe, ni wewe Bwana.
ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe
Wakupewa sifa,
wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe
mwenye nguvu na uweza. Sema wakupewa sifa
wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe
na utukufu na mwenye nguvu na uweza. Bwana wakupewa sifa,
wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe.
oh, ni wewe. Haleluya.
Baba, tunapoenda kukutolea sadaka kabla ya maombi ya kuagana, Mungu Roho Mtakatifu, acha neema yako iwe pamoja nasi. Baba, tunaiambatanisha sadaka zetu na madhabahu yako, e Mungu uliye juu, maana madhabahu yako ina nguvu ya kutupigania Bwana. Madhabahu yako ina uwezo wa kututetea katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Mbariki kila mmoja ambaye anakwenda kuachilia sadaka yake ya jioni hii madhabahuni pako Bwana. Naomba e Bwana ukutane na maisha yake, ukutane na moyo wake, uachilie nguvu yako ndani yake katika jina la Yesu Kristo. Umbariki kwa baraka zote za rohoni Baba, kadri roho yake inavyofanikiwa Bwana umfanikishe katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Asante Bwana Yesu kwamba uko pamoja nasi. Amen. Tunakwenda kumtolea Mungu sadaka, alafu tutarudi tuombe maombi ya mwisho. Wewe ambaye unatufuatilia kwa njia ya mtandao, basi unaweza ukaachilia sadaka yako kwa namba 0754 45 54 32, 0754 45 54 42. Toa sadaka yako na itafika hapa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu inahitaji fedha, inahitaji sadaka yako. Kwa hiyo ungana pamoja nasi, lakini Mungu atakubariki na ataendelea kusimama pamoja na wewe, kwa sababu madhabahu ya Mungu inatunzwa kwa sadaka. Yesu Kristo ni sadaka iliyo ya kweli iliyotangulia mbele yetu. Karibu tutoe sadaka.
Yesu, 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 sema Yesu,
Yesu, Yesu,
Yesu, tunakuita, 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 mwite Yesu,
Yesu, Yesu, Yesu,
Yesu. Simama kwa miguu yako tumwadhimishe Bwana. Tunakuita, tunakuita, tunakuita na ukuu wako na utukufu wako Yesu, Yesu, Yesu.
Yesu,
Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, Yesu.
Yesu, Yesu,
Hey, Yesu, hey, Yesu, hey, tunakuita Yesu.
Tunakuita Yesu. Hey Yesu, hey Yesu.
Yesu,
Tunakuita Yesu.
Yesu,
Tunakuita, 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 tunakuita Yesu.
Yesu, Yesu,
Tunakuita Yesu, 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 Yesu. Hey Yesu, hey Yesu, hey Yesu, hey Yesu.
Yesu,
Tunakuita Yesu. Umestahili Yesu, umestahili Yesu, unastahili Yesu, unastahili Yesu, unastahili. Tunaliita jina lako.
Yesu,
Hey Yesu,
Yesu,
hey Yesu, tunakuita Yesu, tunakuita Yesu, tunakuita Yesu, tunakuita Yesu, tunakutegemea Yesu, tunakutegemea Yesu, tunaita Yesu, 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 Yesu. Tunakutegemea Mfalme, tunakuita na nguvu zako, tunaliabudu jina lako. Hey Yesu, Yesu, ewe Yesu.
Yesu, we Bwana
Sema Yesu we, Yesu we, unastahili Yesu, Yesu we, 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 Bwana wastahili, Bwana wastahili.
Yesu
Katika uzuri wa utakatifu wako na kuabudu Bwana. Hebu inua mikono yako juu.
Sema kwa uzuri wako, kwa uzuri wa utakatifu
Katika uzuri wa utakatifu wako
na kuabudu Yesu, kwa uzuri wa utakatifu wako, kwa uzuri wa utakatifu wako na kuabudu Yesu, na kuabudu Yesu, na kuabudu Yesu, na kuabudu Yesu, kwa uzuri wa utakatifu,
Kwa uzuri wa utakatifu
takatifu na kuabudu, na kuabudu.
Bwana.
Hebu twende mbele za Mungu, mwambie Bwana, kiu yangu ni kuomba kwa mipaka ile ulioniwekea. Yaani kuna mipaka Mungu amekusudia uifikie ulimwengu wa roho kwa njia ya maombi. Tunajifunza habari za aina ya uombaji ambao Mungu anautaka ndani yako. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu iweze kutubeba na kutupeleka mahali pale ambako Mungu amepakusudia. Mwambie Bwana, hii nguvu ya bahari iliyosimama mbele yangu, ulimwengu wa roho, siwezi kukabiliana nayo bila msaada wako, e Bwana. Ndio maana wana wa Israeli walikwama, ndio maana walishindwa, lakini ulipoingilia kati wewe Bwana, ulipohusika wewe, yote yaliwezekana. Bwana anasema hivi, simameni tu Kauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi. Hao wa Misri mliowaona wakiwajia hawatawajia tena. Hebu achilia moyo. Unajua, nenda mwenyewe tu kulingana na ulivyosikia. Hebu achilia moyo wako, rarua moyo wako mbele za Bwana. Mwambie Bwana, ninakutaka, maana siwezi kuvuka hichi kizuizi, hichi kizingiti bila wewe. Siwezi kuvuka haya mazuilio bila wewe. Mwambie Bwana, japo njia nayopita ni ngumu, lakini nakutegemea wewe na kuamini wewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu liye hai, Baba wa mbinguni. He Mungu, roho wa uzima, tunaanguka mbele za madhabahu yako katika jina la Yesu Kristo. Tunajua Bwana, vitu vyote ulivyoviumba ni vyema, vitu vyote uliona vinafaa. E Mungu liye hai, katika jina la Yesu tunaomba msamaha kwa ajili ya unajisi ambao Baba tumeutia uumbaji wako, hata ukawa kinyume na maisha yetu, ukawa kinyume na watoto wetu, ukawa kinyume na nchi zetu, ukawa kinyume e Bwana na roho zetu na kanisa lako. Hii ni kwa sababu ulipotuleta katika nchi hii Baba, tulikuacha wewe, hatukukuabudu kama wewe ndiye Mungu, hatukukutukuza kama wewe ndiye Mungu. E Bwana, tumeutia unajisi uumbaji wako katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ukisikia roho ya toba, hebu achilia mbele za Bwana, hebu achilia mbele za Bwana, hebu achilia mbele za Bwana, hebu achilia mbele za Bwana katika jina la Yesu. Hebu achilia mbele za Bwana katika jina la Yesu. Achilia mbele za Bwana. Tunaomba toba e Bwana, tunaomba rehema Baba, utusamehe Baba, utuachilie Baba, tumeutia unajisi uumbaji wako e Bwana, uumbaji wako Jehova, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, Baba yetu uliye mwema, tunaomba rehema mahali popote, kwenye mito na maji, kwenye maziwa Baba, kwenye bahari, hata kwenye ardhi, mahali ambako Bwana tumeachilia unajisi kwa sababu ya matendo yetu na dhambi zetu. E Bwana, kama kanisa lako, kama watu wako, kama watumishi wako, uturehemu e Bwana, utuachilie Baba, mahali ambako tumefungua mlango hata roho ya adui ikapata nafasi ndani ya mioyo yetu, ndani ya kanisa lako, ikaondoa ile hali ya uchaji ndani ya kanisa lako, ndani ya mioyo yetu, hofu yako ikaondoka Baba, katika jina la Yesu tunanyenyekea na kuanguka mbele zako, maana umesema nasi kila kitu ulichokiumba ni chema, lakini tumeona namna ambavyo bahari ilitiwa unajisi na uharibifu mkubwa Baba ukatokea kwa watu na vizazi hata leo. Kwa damu ya Yesu Kristo tunaanguka Baba chini ya msalaba wa Yesu, msalaba wa Yesu ambao umekuwa ni amani yetu, msalaba wa Yesu ambao umekuwa ni kimbilio letu, msalaba wa Yesu ambao umekuwa ni mahali pa rehema e Bwana, msalaba wa Yesu ambao umekuwa ni mahali pa msamaha wetu, msalaba wa Yesu ambao umekuwa ni mahali pa uzima wetu, pa makimbilio yetu. Baba, tumesimama saa hii tunaomba rehema katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, mfalme wa utukufu.
Katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, Baba tuhurumie, Baba turehemu, Baba utusamee.
Karamashata, achilia maombi ya toba, achilia maombi ya toba, na nguvu ya Mungu itakuwa juu yako.
Tunashuka Bwana, tunaomba toba, tunaomba rehema Bwana, katika jina la Yesu.
Karama seterebeso, karama seterebeso, korobosakata,
Sisi ni wakosaji, hatuwezi kujihesabia haki. Mungu uliye hai, wewe uliyemwachilia mwana wako Bwana, turehemu Mungu, tusamee mfalme wa amani, turehemu e Bwana.
karama seterebe, shaka baba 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 baba, shaka baba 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 baba, rekesheketa, rokopoko shekapa, rokopoko
Tumekosa, tumekosa mbele zako, tumeachilia mlango, adui akapata nafasi ya kuharibu, ya kuvuruga maisha yetu.
Ya kuvuruga maisha ya kizazi chetu. Tuko mbele zako Bwana, turehemu Mungu, tusamehe Bwana, tuepushe na hiyo roho ya bahari kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu aliye hai. Baba tuhurumie, Baba tusamehe, tuko mbele zako Mungu, turehemu Bwana, tusamehe mfalme wa amani, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tumekosa Bwana, tumekosa Mungu uliye hai, tusamehe Bwana. Mungu tunatubu, tunaanguka mbele zako, tunaomba toba Bwana, tuinue Mungu tena Bwana, ukatusaidie Mungu. Roho Mtakatifu msaidizi wetu, tunakuhitaji Bwana, tunakuhitaji Mungu, wewe unayetusaidia kuomba tena kwa kuugua. Mungu tunakuangalia wewe, tusaidie Bwana, tuinue Mungu pale tulipoanguka, mfalme wa amani, katika jina la Yesu. Usiyakumbuke maovu yetu Bwana, katika jina la Yesu, katika ghadhabu yako kumbuka rehema Bwana, ukatuinue tena, ukatusaidie, ukatuwezeshe Mungu wa rehema, katika jina la Yesu. Tunahitaji kuwa na roho ya maombi na neema. Mungu wangu, achilia Bwana, achilia ndani yetu ile roho ya kuomba Mungu wa amani, katika jina la Yesu. Ututoe Bwana, tuende katika viwango vingine. Mungu wa amani, katika jina la Yesu. Tusimamishe tena Bwana, tusimame katika maombi, tuwezeshe mfalme, tupe nguvu Mungu, tuhurumie Bwana, tusamehe mfalme mkuu, katika jina la Yesu. Tunakuhitaji msaidizi, Roho Mtakatifu. Tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, tuweze kuvuka, tuweze kuvuka katika jina la Yesu. Tuvushe mahali tumekwama Bwana, Mungu wa amani, katika jina la Yesu. Tunatubu, maana pale tulipokwama yumkini ni kwa sababu tuliachilia mlango. Mungu tuhurumie, Baba tusamehe, tutakase kwa damu yako katika jina la Yesu. Mungu tutengeneze tena kwa upya Bwana, tutengeneze kwa upya Bwana. Tupe Mungu roho ya maombi, tupe Bwana roho ya maombi, maombi ambayo Mungu yatatuvusha, yatatuvusha kwa jina la Yesu. Ukiwa upande wetu Bwana, hatutashindwa. Roho Mtakatifu ukitushika hatutashindwa. Tusaidie Bwana, tusaidie Mungu katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
Yes, Lord. Ndio Baba. Mungu wetu uliye mwema, mfalme wa amani, hatuna makimbilio mengine Bwana. Tunaomba utusamehe pale ambako tulisimama au tumesimama kwa ulegevu Baba, tukimcheka Musa Baba, tukimsema Musa, Mungu wetu na Baba yetu, tukisema ona, oh Mungu uliye hai, huyu Musa mbona amekawia? Baba, tumetengeneza hata na ndama kwa siri, e Bwana. Baba, tunaomba leo utuachilie Baba, yamkini ni huo mlango tumeufungua Baba wa kutengeneza ndama sisi na baba zetu katika jina la Yesu, kwenye familia zetu, ndani ya kanisa lako Baba, utuachilie leo katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yawezekana e Bwana Baba, umeona ni hii dhambi ambayo tumeitenda, na ndio maana e Bwana hatuwezi kuvuka. Ni hii misingi ya dhambi ambayo imetushikilia katika jina la Yesu, ndani ya ardhi yetu, ndani ya taifa letu, ndani ya bahari hiyo, ndani ya ulimwengu wa roho Baba, kuna misingi ambayo imetushikilia hata hatuwezi kwenda na kuvuka vile viwango ambavyo umetukusudia. Baba, utusamehe, maana Adamu alipokosea ulimuondoa nje ya bustani, haikujalisha ile mipaka uliokuwa umempa e Bwana. Na sisi Baba, kuna mipaka ambayo haituruhusu ulimwengu wa roho kuvuka na kwenda hatua. E Bwana wa mabwana, japo umetupa hiyo mipaka ukisema ni ule mto Frati hata machweo ya jua, e Bwana, tumeshindwa kwenda, hatuwezi kwa nguvu zetu. Utuhurumie e Bwana, hatuwezi kuvuka Baba. Kanisa lako Jehova, watoto wetu e Baba, Vijana, e Mungu wa rehema, ndoa zetu zimekwama, familia tumekwama. Jehova, leo tunaanguka mbele zako kwa damu ya mwana kondoo, utuondolee hiyo mipaka ambayo adui ametuwekea hapo kando ya bahari, kwamba hatutavuka. E Bwana, tunaomba utuachilie kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo. Angalia hiyo damu ya Yesu imemwagika kwa ajili yetu, imeachiliwa kwa ajili yetu Baba, likiwemo jambo lolote ambalo limetukwamisha, maana tumepitia njia ngumu, hata imefika mahali kanisa lako Baba tunalalamika, watumishi wako Bwana tunalaumiana, tumeacha kumtafuta adui Baba, tumetafutana sisi kwa sisi na kuumizana, Mwebrania kwa Mwebrania wanapigana. Baba, tunaomba rehema katika jina la Yesu. Oh, waliosimama nyuma yetu ni wengi e Bwana, wakitazamia kwamba tuvuke na wao wavuke. Uliowaweka nyuma yetu ni wengi Baba, wanaotakiwa kuvuka. Tunaomba rehema Baba, usituache hapa kando ya bahari e Bwana. Ni kweli ulisema tupange hapa, lakini hatutaki kukaa hapa sisi na vizazi vyetu na watoto wetu e Bwana, hatutaki kubaki hapa. Tafadhali e Bwana, oh, simame tena, wachilie neema yako itakayotupeleka, itakayotuvusha, itakayotusaidia katika jina la Yesu, kwa Roho wako wa neema ambaye alimfufua Yesu Kristo kutoka kwa wafu, anayo nguvu, maana Yesu alishinda kifo na mauti, alishinda nguvu ya bahari e Bwana. Ndio maana alipokuja alitembea juu ya maji, aliyakanyaga maji na kuyaweka chini karamaseta papa. Ile nguvu iliyotawala Yesu aliishusha chini katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Ulimwengu wa roho Baba, kwenye mbingu ya kwanza, kwenye mbingu ya pili, tunaomba mpenyo katika jina la Yesu. Tunaomba mpasuko katika damu ya Yesu. Tunaomba mpenyo ule mwamba watu uliosimama kuzuia, ambao Israeli waliuona kushoto na kulia wakashindwa kwenda mbele. Baba, tunakuomba kwa neno lako, oh, hiyo miamba yote ianguke, maana Yesu Kristo ndiye mwamba ulio imara sana. Neno lake ni mwamba, na katika mwamba huu nitalijenga kanisa ambalo malango ya kuzimu hayataweza kulishinda, katika jina la Yesu. Baba, utusaidie katika jina la Yesu. Utusaidie Yesu mwana wa Daudi, utusaidie Baba, utubebe kwa Roho wako wa milele Bwana, katika jina la Yesu. Ulimsaidia Danieli kwenye wakati mgumu, e Bwana, hata leo hii utusaidie Bwana. Tunaweza kuvuka ulimwengu wa roho na kuifikia hiyo mipaka kwa neno lako na kwa neema yako na kwa nguvu zako na kwa msaada wako, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Baba, asante Mfalme, asante Roho Mtakatifu, asante Bwana Yesu uliye mwema, asante kwa damu yako, asante kwa uweza wako, asante kwa nguvu zako, asante Baba, asante kwa mbingu hizi. Ni wewe umeziumba, ni wewe umeziweka, ni wewe Bwana umeziamuru. Mbingu ya kwanza na ya pili wewe umeziamuru, wewe umezifanya. Keremeshetapa horimashekete, hakuna cha giza ambacho haukiwezi e Bwana. Kina nguvu juu yako Yesu. Wewe ulienda pande za chini, ulimwengu wa roho, karamashetepa horibosete kerabo rikimashetapa kiramashetepe horibosotapa hiramashetapa. Yesu Kristo risipaseta horiboshete pesa Sepa rekema shatopo karimasetete rekesepata horiboseta harararaboshe rekepesete risitipa horiboseta karamashetapa horibosekeriamaso. Ni wewe umeumba vyote Bwana, hakuna kilichokuumba wewe, hakuna kilichokuumba Baba, wewe umeumba vyote. Saa imefika Yesu, karabaseterebeso karamoshekerimasa kanisa lako Bwana, heribosetapa hiri mashekeriba, kijana wa kike na wa kiume, mwanamke na mwanamume, horabasekera, tunaomba rehema Baba, hata kwa ajili ya zile nafasi ambazo wanawake tumezichukua kwa waume zetu za kutawala. E Bwana, tunaachilia toba jioni ya leo, utusamehe na utuachilie kwa damu ya Yesu. Tunarudisha hiyo nafasi ambayo tulichukua kwa mwanaume Baba. Karamashetapa, wahurumie waume zetu. Hebu omba, hebu omba kwa ajili ya huyu mwanaume, hebu omba kwa ajili ya mumeo, hebu omba msichana utaolewa kesho kutwa, hebu omba kwa ajili yake, mwambie Bwana umsimamishe tena kwenye nafasi. Baba, utuachilie Baba, kwa sababu ya dhambi yetu tumeondolewa, tumeenda mbali na wewe, lakini kwa msaada wako, hata kwa damu ya Yesu Baba, uturegeshe waume zetu walioenda mbali, waliopelekwa mbali, kwa uweza na nguvu ya ufufuo wa Yesu Kristo, waregeshwe tena katika jina la Yesu. Huyo mwanaume aliyepelekwa mbali, karamoshe tapa hiramaseterebeso hariboshe keramase rikamamamando rikamamamande.
Katika jina la Yesu, Mungu uliye hai, Mungu mwenye nguvu, Mungu wa uweza, mrudishe Baba tena mwanaume kwenye nafasi Bwana. Tunaomba toba, tunaomba rehema Bwana, pale ambapo e Bwana mwanamume alitoka kwenye nafasi, pale ambapo Bwana wanawake tumechukua nafasi isiyo ya kwetu. E Mungu wangu, turehemu Bwana, turehemu mfalme wa amani, rehemu watoto wetu Bwana, watoto wetu wa kiume Mungu, wakae kwenye nafasi Bwana. Hiyo laana Mungu isimalize familia, isimalize vizazi. E Bwana, turehemu Mungu katika jina la Yesu. Tuweke kwenye nafasi, kila mmoja kwenye nafasi yake, mwanaume akae kwenye nafasi yake, mwanamke arudi kwenye nafasi yake. Tuhurumie Bwana, turehemu. Ni kweli Bwana tumebadilisha nafasi, ni kweli Bwana tumebadilisha nafasi kwa ujinga wetu, kwa kutokujua. E Mungu wa amani, kwa kufata dunia, kwa kufata miemko ya dunia, Mungu turehemu Baba, utusamehe. Wakati mwingine Bwana tumeshindwa kutafsiri e Mungu maneno yako, neno lako tumeshindwa kutafsiri, tukachanganywa na maneno ya dunia, tukaacha nafasi. Mungu tusamehe, samehe mwanamume yule, samehe mwanamume yule ambaye ameacha nafasi yake Bwana, katika jina la Yesu. Adui anapata nafasi, anaingia kwenye ile nafasi e Mungu, kuharibu familia, kuharibu kanisa, kuharibu taifa. Baba tusamehe, Baba tuhurumie, tusamehe mfalme mwema katika jina la Yesu. Yule mwanamke aliyeacha nafasi yake akashika nafasi ambayo sio ya kwake ya utawala, wakati yeye ameachiwa, ameambiwa atii. Baba turehemu, Mungu tusamehe Bwana, samehe Bwana, samehe watoto wetu ambao wanakulia kwenye dunia ya sayansi na teknolojia, e Mungu, ambayo inawapeleka mahali sipo. Mungu wasamehe Bwana, wasamehe mfalme wa amani, kila mmoja aweze kusimama kwenye nafasi yake tena. E Bwana tusaidie, tuwafundishe, tuwafundishe, maana umesema wanawake wazee wawatie akili mabinti. Mungu tusaidie kusimama kwenye nafasi ya kufundisha mabinti. Bwana Yesu tusaidie hata kwenye nafasi ya kufundisha vijana, watoto wa kiume, ili wasitoke kwenye nafasi wanapoingia kwenye nyumba. E Bwana wa mabwana, saidie Bwana.
Wasaidie Mungu, tusaidie Mungu wa rehema, tuhurumie, tusamehe Bwana, samehe kizazi chetu, tusamehe Bwana katika jina la Yesu. Tuwezeshe kulea watoto katika ile njia iwapasayo. Umesema kwenye neno lako, maana hawataiacha Bwana hata watakapokuwa wazee. Wakati mwingine Mungu wamekosa mafundisho, tuhurumie, tusamehe, maana Baba tumeshindwa kuwafundisha, hatujawafundisha ipasavyo. Turehemu Mungu, tusamehe Bwana, turudi kwenye nafasi ya kulea watoto na kuwafundisha yale yawapasayo Bwana, katika jina la Yesu, kwa damu ya
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, turehemu Mfalme, turehemu Baba wa mbinguni, pale ambapo Baba tumechukua hizo nafasi tukaacha laana kwa mabinti zetu, tukaachiwa maneno wasiolewe kwa sababu ni wataolewa kwenye ukoo unaowamiliki waume zao. Mungu, katika jina lako tusamehe. Tumeshindwa kabisa Mungu kuitambua hiyo nafasi sio ya kwetu. Vijana wetu wamekosa kuoa kwa sababu wanaogopwa kwamba ni ile kabila, ni ule ukoo, wanaume wamekaliwa na wake zao. Baba, tunashuka Mungu, tunashuka Yesu, tunanyenyekea kama watoto wako. Tunaomba tena Bwana, hiyo damu yako inaonena mema, hiyo huruma yako Bwana, hiyo huruma yako Bwana ipite kwa ajili ya nyumba zetu, ipite kwenye malango yetu Bwana. Kagua Yesu, kagua tena upya Bwana, tutengeneze watoto wako, tutengeneze tena watoto wako, wamama, wamama, pale tulipokosea, pale tulipojiinua, pale tulipojiona ni wakubwa sana, pale tulipojiona tuna pesa nyingi, pale tulipoona tunaweza kusimama kama wababa, lakini kumbe sio nafasi zetu. Jehova, Jehova, tunakuja mbele za uso wako Baba, tunaomba toba. Yesu turehemu, Baba tusamehe, damu yako ikaachilia utisho katika jina la Yesu. Asante kwa kuwa ni mwaminifu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunashuka mpaka chini. Baba, wanawake tunapungua, wamama tunapungua. Yesu, uongezeke kwenye familia zetu Baba, uongezeke kwenye watoto wetu, uongezeke kwenye vijana wa kike na wa kiume katika jina la Yesu. Pale tulipojiona ni wasomi sana, pale tulipojiona tuna elimu za juu sana, tukashindwa kuelewa kichwa hakina elimu, tukashindwa kuelewa kichwa hakina. Baba uturehemu, Baba utusamehe katika jina lako Bwana. Tukashindwa kuelewa, tukashindwa, tukakosa maarifa, tukakosa maarifa Bwana. Hata kama walitusumbua namna gani, tulikosa nafasi kama wamama, tulikosa maarifa, tulikosa unyenyekevu, tulikosa Bwana, tulikosa Mfalme. Baba rehemu sasa, turehemu, tutakase. Tuko mbele ya madhabahu yako sasa, tunalia Mungu, tunajua ni Mungu ulio karibu, wewe upo karibu, umetusikia katika jina la Yesu Kristo.
Asante Mungu wetu na Baba yetu wa rehema. Acha damu yako ifunike kila mmoja mahali hapa na wale wanaotusikia toka mbali. Acha damu ya Yesu Kristo ifunike kanisa lako Bwana, mahali mahali mwili wako Kristo Yesu uliko. Acha damu yako ifuatilie, acha damu yako isimame, acha damu yako ipambane, acha damu yako ipigane Baba. Acha damu ya Yesu Kristo acha ikuletee kanisa safi tukufu lisilo na mawaa. Acha damu ya Yesu ikusimamishie waombaji ambao Baba msingi wetu ni wewe, katika nguvu ya Roho Mtakatifu. Waombaji ambao hatutajihurumia, waombaji ambao tutatafuta shauri lako Bwana, hatutanyamaza mpaka leo tuone limesimama. Waombaji ambao hakuna misingi ya giza itazuia. Bwana, damu yako pekee ndio ina ujasiri huo. Damu yako pekee Yesu Kristo Ndio ina nguvu hiyo Baba kujitwalia vijana ambao rekeshatapa, wamama ambao risapate, wababa ambao horiboshetapa, wazee ambao, watoto ambao kariboshetapa. Ni damu yako Yesu Kristo peke yake Bwana ndio ina uwezo wa kutenda hayo yote. Hata imfunike mtu huyu anapoondoka mahali hapa, damu yako iende pamoja naye, damu yako imfunike Baba. Nakataa roho za visasi, nakataa roho za mashambulizi, nakataa roho za vita, nakataa roho za mauti, nakataa roho za magonjwa, nakataa roho za uharibifu, nazipinga kwa watoto wake, kwa ndoa yake, hata nyumbani kwake, katika jina la Yesu, kwenye kazi zake, kwenye mashamba na miradi yake, napeleka damu ya Yesu ulimwengu wa roho yake, na achilia damu na moto vimzingire kabisa, hakuna malipizi. Nategua mitego yote ambayo ibilisi anaendelea kutega, na itegua aliyotega, utelezi aliyowekewa na ufuta kabisa katika jina la Yesu. Adui, njia zako ndio ziwe utelezi katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, kila silaha itakayoinuka juu yetu haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka kutuhukumu kuwa mkosa, Baba, tunauhukumu jioni ya leo kuwa mkosa huo ulimi katika jina la Yesu, maana huu ndio urithi wa watumishi wako katika jina la Yesu. Namfunika kila moja, hata aende na uweza wako na nguvu zako, na roho ya neema isimwachilie. Baba, hapa tumeomba kwa muda kidogo tu, lakini kila mmoja awapo nyumbani kwake, hata sauti hii ipige kelele wala isitulie, hata Roho Mtakatifu hatuinue tena. Baba, tunalaliaje vitanda wakati mambo yako namna hii, wakati nguvu ya bahari iko namna hii? Na Yesu alitenda kazi akatuacha kama wawakilishi ili tusimame pamoja naye. Karamashetapa, Baba, usituachilie katika jina la Yesu. Nafunika vyombo vya moto kwa damu ya Yesu Kristo, utufikishe salama kwa mkono wako ulio hodari. Na siku nyingine ya Jumatano, Baba, utupe kuwepo hapa tena kwa utukufu wa Yesu Kristo. Funika eneo hili Baba, funika nyuma jengo haya, funika watu wa eneo hili. Tunaomba ulinzi wako katikati yao. Funike mama wa hili eneo na uzao wa tumbo lake Baba. Funika kazi za mikono yao ambazo ni mapenzi yako katika damu ya Yesu Kristo. Baba, ukatukuzwe na heshima na utukufu Mungu zikurudie peke yako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Naamini tumegusa, kumbe Roho Mtakatifu akatupeleka. Mimi nilikuwa na nia ya kushukuru tuondoke. Sasa tutajifunza, lakini tutakuwa na siku za mfululizo za kuomba tu. Za kuomba tu. Hivi vitu tunavyojifunza tutapita hatua kwa hatua, tunatembea na Bwana kadri anavyotupeleka. Kwa hiyo kusanya nguvu na Mungu wa mbinguni akubariki, na baraka za Bwana ziende pamoja na wewe. Jumatano ijayo tutakurudi hapa. Kutana na mshirikishe na mwingine aje ashiriki hizi baraka. Amen. Lakini achilia sadaka yako ili huduma hii iweze kwenda. Amen. Inahitaji nguvu ya rohoni na nguvu ya fedha. Haleluya. Kwa hiyo hebu jitoe kwa Bwana na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Praise team, Mungu awabariki. Na sura ziko hapa ngeni sizijui, lakini Bwana akubariki sana kwa utumishi wako leo. Mungu ni mwema, aendelee kukutumia. Hakikisha unatumika pamoja na mimi, na mwisho wa siku uzima wa milele ni wa kwetu, kwenda kushangilia na Yesu milele. Haleluya. Haleluya.